Serikali kupitia benki ya wakulima nchini TADB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 260 kwa ajili ya kukopesha wakulima wadogo ili kuongeza tija katika kuchochea uzalishaji mali kupitia viwanda vidogo na kukuza ajira. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa kilimo na mifugo na uvuvi William Ole Nasha alipokuwa akizindua wiki ya uhamasishaji wa unywaji wa maziwa nchini ambayo kitaifa inafanyika mkoani Kagera. Charles Mubea anaripoti.
Baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi katika manispaa ya Bukoba wakionja ladha ya maziwa ya aina mbalimbali katika uzinduzi wa wiki ya maziwa iliyofanywa na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha katika viwanja vya Kyakairabwa manispaa ya Bukoba na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali mkoani humo. Ujio wa wiki ya maziwa mkoani Kagera umekuwa na ahueni kubwa kwa wakulima ambao walikuwa hawajui wapi watauzia maziwa yao baada ya wilaya ya Misenyi kupata mwekezaji kampuni ya Gesap ambayo imeahidi kujenga kiwanda kikubwa cha maziwa katika ukanda huu kitakachokuwa kikizalisha lita 30,000 kwa siku, hatua inayopokelewa kwa mikono miwili na serikali ya mkoa huo.
Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wakulima, ukizingatia kwamba kampuni imekuja na programu maalum ya kuendeleza jamii inayoitwa Kopa Ng'ombe Lipa Maziwa.
Katika wilaya zetu zote saba za mkoa huu ambao na halmashauri 8, maeneo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa wakati wote ule tunawakaribisha kuwekeza katika sekta hii ya maziwa maeneo yapo.
Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Tate Ole Nasha anaelezea namna ambavyo serikali ya awamu ya tano ilivyojikita katika kuwasaidia wakulima na wafugaji wadogo ambao wataanza kunufaika na mikopo kupitia benki ya wakulima hapa nchini.
Benki kwa sasa inayo shilingi bilioni 260 yote kwa ajili ya kuwakopesha wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo naombeni mtumie fursa hiyo, na leo mimi nimepita kwenye banda lao nimewaelekeza kwamba ni lazima wafungue matawi katika maeneo mbalimbali nchini, wasishie kukaa Dar es Salaam, lakini vile vile waanze kuwakopesha Watanzania wa kawaida.
Maadhimisho hayo ya 20 yanaenda sambamba na maonyesho ya ng'ombe na mbuzi wa maziwa, maonyesho ya mazao ya maziwa pamoja na pembejeo zake, huku takwimu za unywaji wa maziwa hapa nchini zikizidi kushuka, ambapo Mtanzania mmoja hukadiriwa kunywa jumla ya lita 46 kwa mwaka kati ya lita 260 zinazotakiwa kutumika kwa mtu mmoja kwa mwaka. Charles Mubea, TBC, Bukoba.